Tunashukuru sana na ninakushukuru wewe ambaye unaendelea kututazama na kutufuatilia toka tulipoanza mzungumzaji wetu wa kwanza mpaka sasa hivi tunaongea na mzungumzaji wetu wa tatu. Naamini tuko pamoja. Na kabla sijaendelea, nilitamani na ingependeza kujua mzungumzaji wetu wa tatu akajitambulisha, tukapata kumjua, then after that tutaendelea na mambo mengine. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Ngelela Matalu, ni mwana CASFETA MUHAS. Nimekuwa CASFETA MUHAS tangu 2020 mpaka leo 2025, na nipo nasoma kozi ya udaktari wa upasuaji wa kinywa na meno, yani Doctor of Dental Surgery, na nimewahi pia kuwa mwenyekiti wa CASFETA MUHAS. Kwa mimi ni mwenyekiti mstaafu wa CASFETA MUHAS.
Nimefurahi sana.
Ndio. Ya, kwa hiyo huo ndio utambulisho wangu kwa ufupi.
Ya, sasa tukiwa tunaendelea, kuna mambo machache ambayo tulikuwa tunatamani kuyasikia kutoka kwako.
Naam. Yes.
Na kwa sababu umekaa miaka almost 5 years, yani miaka 5 mpaka hapa ni miaka mingi, yani kama ni mvi zimeota mpaka zimepotea.
Yes. Miaka 5. Sure. Ehe.
Na kuna vitu ambavyo tumevitamani tumeviandaa kwa sababu tumeona mzungumzaji wetu wa kwanza ameongea vitu vyake vizuri, ametujenga.
Naam.
Tukaja mzungumzaji wa pili akatueleza changamoto ambazo amekutana nazo zimetujenga sana. Lakini kwa wewe nilitamani utueleze zaidi kwenye hili swala. Na hisi hata wazungumzaji waliopita wameligusia gusia ila hawakulielezea kiundani zaidi. Hili swala la Outreach Gospel Mission, yani injili ambazo tunafanya nje na maeneo ya chuo. Na siwezi nikaelezea zaidi, lakini nitamani wewe utuelezee zaidi kuhusu hizi injili ambazo tunazifanya. Na wakati unatuelezea, cha kwanza utatuelezea hiyo Outreach Gospel Mission ni kitu gani, na watu wakifahamu, inawezekana kuna mwaka wa kwanza wengine wanaokuja watasikiliza hii video, kwa hiyo itatakiwa iwasaidie.
Ndio. Ndio.
Na pia kuna watu wa nje ambao wanaweza wakapata nafasi ya kusikiliza hiki kipindi, ikawa ni chachu ya wao kutoa support kubwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana wajue hiyo outreach ni gospel mission ni iko namna gani.
Sawa sawa. Mission ni nini? Sawa sawa.
Na pia swali la pili utatusaidia kutuelezea hii outreach, hizi outreach ambazo tunazifanya kila mwaka hapa chuoni zimekuwa na mchango gani kwenye maisha yako, yaani katika ukuaji wa kiroho. Utatusaidia hapo kutuelezea. Na sasa swala la kiimani kama we Mkristo.
Sawa sawa.
Na kitu cha tatu utatusaidia kutuelezea mtazamo wako na mtazamo wako wa hii outreach kwa ajili ya watu wengine ambao wanakuja. Yaani umeintend kitu gani kwa ajili ya watu wengine. Kwa hapo utatuelezea.
Okay.
Na ukimaliza hapo tutahitaji kujua mambo mazuri na ya kipekee ambao ukiyasema yatamshawishi mtu mwingine kwamba kwa sababu umeyafurahia, umeona mazuri na yanaweza yakanifanya mimi nikatazama, yani ule uzuri uliouona wewe na mimi nikauona uzuri na unayakumbuka.
Sawa sawa.
Hata leo hii unakaribia kumaliza, na je, unatamani kuendelea kubaki kwenye hii mission ambayo tunayo ya mikutano ya Injili, utatuambia kwa sababu tunatamani kujua sana vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mambo ambayo hayo yanaweza kutuhamasisha. Nikisema wanahamasisha namaanisha wengine, lakini yanayotuhamasisha sisi ambao tunabaki ili tuhudhurie outreach zote ambazo ziko mbele yetu, na utatupa matunda ya hiyo kitu. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana kwa ajili ya hiki ambacho tunakwenda kukizungumza. Swali la kwanza ni kwamba Outreach Gospel Mission ni nini ili watu waweze kuelewa. Kama ambavyo jina lilivyo ni Outreach Gospel Mission, kwa maana kwamba pale kuna gospel, ambayo gospel ni kwamba ni habari ambazo Kristo alizifanya kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo Outreach Gospel Mission ni jambo ambalo huwa tunalifanya sisi CASFETA MUHAS, na sio CASFETA MUHAS, hata fellowship zingine ambazo ziko Muhimbili na vyuo vingine pia, kwamba wanakuwa na jambo ambalo wanalifanya, wanatoka nje ya chuo wanaenda kwenye jamii fulani kwa ajili ya kupeleka injili kwa hao watu.
Ndio.
Na mara nyingi kwetu sisi kama CASFETA MUHAS sasa huwa tunaifanya Tunaifanya baada ya semista ya pili kuisha, mwisho wa mwaka wa masomo, ili mtu asiwe na uzuru kwamba nina mitihani na nini.
Ya mwisho wa mwaka wa masomo.
Kwa hiyo tutakuwa free, kwa hiyo tunakwenda kule kwenye jamii husika ambayo tumechagua lile eneo, tunakwenda kukaa kule. Mara nyingi watu tunakaa wiki moja, yani siku 7. Na katika hizo siku 7 zote inakuwa ni kwa ajili tu ya kuihubiri Injili ya Kristo na si kitu kingine. Kwa hiyo hiyo ni maana fupi au maelezo mafupi yanayohusiana na Outreach Gospel Mission. Yes.
Ndio.
Na maswali yanayofuata ni kwamba nimeulizwa kwamba hii Outreach Mission imekuwa na mchango gani katika ukuaji wako wa kiimani na ujasiri wa kihuduma au mtazamo wako kwa watu wengine.
Ndio.
Sasa nikianza kabisa na mchango wa ukuaji wa imani yangu ni kwamba unajua tunasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, si ndio? Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo nimekuja CASFETA kwanza nilikuwa sijaokoka. Kwa nilipofika nikawa nahudhuria tu vipindi vya hapa na pale, lakini kupitia ile kuhudhuria nikawa nimeokoka, kwa tayari imani nikawa nayo.
Yeah.
Lakini sasa kuna mchakato wa hiyo imani kuweza kukua. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimenisaidia katika mchakato wa imani yangu kukua ni kuweza kuhudhuria Outreach Mission. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kule unakuwa kama familia ya CASFETA MUHAS, mnakuwa mko wengi, ambapo katika hao wengi kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna watu ambao ni mitume na huduma nyingine nyingi.
Yeah, yeah. Yeah.
Kwa hiyo mnakuwa ni wengi, mnakuwa kama sehemu tofauti tofauti za mwili mmoja katika Kristo, ambapo sasa unajua mnapokuwa kule mnakuwa tu ni kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ndio. Yeah, katika Kristo. Ndio.
Kwa kuna muda mtaombea wagonjwa watapona, mapepo yatatoka, vitu kama hivyo. Sasa
Tuambie experience siku ya kwanza unaombea mtu anapona, japokuwa tufurahii kwa mambo hayo, lakini kuna namna yanatupa ujasiri.
yeah, sure.
Unajisikiaje siku ya kwanza?
Unajua kwanza hata Yesu Kristo mwenyewe au mitume wenyewe hawakuishia tu kuhubiri Injili, bali pia waliweza kufanya ishara na miujiza, na zile ishara na miujiza ziliwasaidia wale watu kuweza kuamini kile ambacho hao watu wanahubiri.
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi wakati tunaombea watu wanapata kupona, tena unakuta wewe ndio umeombea yule mtu na pepo limetoka pale. Kwa unapata ule ujasiri, imani yako inaongezeka, kwa unafahamu kwamba kumbe nguvu nilionayo ni kubwa sana kuliko hizi changamoto ambazo watu wanazipitia. Kwa imani yako na ujasiri vinaongezeka.
Ndio.
Kwa unakuwa uko tayari kwa ajili ya kuifanya huduma ya Injili popote pale ulipo. Unaona?
Na kitu gani ambacho yani kinakuhamasisha sana? Unajua sio rahisi eh?
Sure, sure.
Sio rahisi yani eti nitoke wenzangu wameenda likizo alafu mimi niende kule. Unajua yani kitu gani ambacho kinakuhamasisha kwamba inatakiwa nifanye hii huduma ya uinjilisti niwafikie watu? Na hapo umeongea point kwamba kumbe nguvu ya Mungu iliyo ndani yangu inaweza ikawasaidia hawa watu. Umemwombea mtu pepo, umemwombea mgonjwa amepona. Kitu gani ambacho kinakuhamasisha zaidi kurudi kule?
Okay, kitu ambacho kinanihamasisha sana kurudi kule, Biblia inasema kwamba tulipokuwa tu ngali wenye dhambi.
Kwa amani kabisa. Asante. Karibu tena uendelee na swali ambalo limebaki la mtazamo kwa wanafunzi au masuala ya outreach kwa watu wengine, mtazamo wako kwa watu wengine ambao ni sisi ambao tumebaki na watu wengine ambao unaweza ukawashauri, wako wengi wanaotusikiliza wanaweza wakajifunza.
Ndio.
Karibu.
Okay, asante sana. Hapa kwenye mtazamo kwanza nitazungumzia sehemu mbili. Nitazungumzia mtazamo wangu kwa watu kwa ujumla wa watu wote, halafu na kwa hao na kule. Biblia inasema kwamba tulipokuwa tu ngali wenye dhambi, Kristo alitupenda hivyo hivyo na akafa kwa ajili yetu. Sasa huwa najaribu kupata taswira ya maisha yangu kipindi sijaokoka, namna ambavyo yalikuwa ni maisha ya utumwa na mizigo mbalimbali ambayo actually ilikuwa haibebeki.
Lakini nikiangalia jinsi Mungu ambavyo amenitoa kwenye ile hali na kuniweka mpaka hapa nilipo sasa hivi, basi napata shauku ya kwamba wale watu ambao pengine wanapitia changamoto ambazo nilikuwa nazipitia mimi, pengine wamebebeshwa mizigo ambayo nilikuwa nimebebeshwa mimi, pengine walikuwa kwenye giza ambalo mimi nilikuwemo, basi nakuwa natamani hao watu waweze kutoka kwenye hiyo hali na kuja kwenye nuru ya Kristo ambayo itawasaidia sasa kwa kuweza kutatua hizo changamoto.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hicho ni kitu pekee na namba moja ambacho huwa kinanihamasisha sana kwenda kuwahubiria Injili, kwa sababu mimi nisipoenda Injili hawataisikia, na Injili na imani huja kwa kusikia, na watasikiaje kama hawajahubiriwa?
Mm. Lazima watu waende, lazima watu waende.
Kwa hicho kitu ndio huwa kinanisaidia sana kujitahidi kwenda kuhubiri.
Ndio.
Yes.
Mm. Karibu kwa swali lingine.
Nashukuru.
Mm.
Yeah, kitu kingine ambacho nimejengeka kiimani kutoka kwenye outreach mission ni kwamba si unajua unakutana na watu mbalimbali wana maswali mengi sana, yani mengi ambayo pengine ni magumu huwezi kuyajibu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilipoona ile hali sikutaka kuogopa maswali yao, ila nilijua kwamba majibu ya maswali yao nitayapata kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ilinipa kutenga muda wa ziada kuweza kulisoma neno la Mungu kwa undani na kulielewa na kumwomba Roho Mtakatifu aendelee kunifunulia. Unaona? Sasa nilifanya hivyo kwa ajili ya kujibu maswali yao, lakini pamoja na kwamba lengo ilikuwa ni kujibu maswali yao, kumbe na mimi nikajikuta imani yangu imejengwa na imeongezeka zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza kwamba
Hapo wakati unaongelea swala la usomaji wa Biblia na kujifunza, kwa sababu kilichomwingia mtu ndicho kinachomtoka.
Sure, yes.
Na huwezi ukawa unazisema habari za Mungu wakati we Mungu haumfahamu. Na namna gani tunamfahamu Mungu? Tunafahamu kupitia neno lake, si ndio?
Ndio.
Na tunamfahamu Mungu kwa sababu ya Kristo Yesu. Kwa tunamtazama Mungu kwa sababu ya Kristo. Na kujua hizo habari lazima tufanye nini? Tusome neno la Mungu.
Tusome neno la Mungu.
Na wewe uliwezaje kubalance? Unajua ni mwanafunzi, na nikisema swala la Biblia haimaanishi kwamba unasoma kipindi cha outreach peke yake.
Yes. Yes.
Inamaanisha ulikuwa ni tabia yako na unasoma kwa kila wakati ukiwa chuoni. Inakuwaje na hizi ratiba? Unajua mfano hapo tunaongea na dentist hapa, ni daktari wa meno. Na mnatingwa, yaani kuna kipindi unaingia rotation, unarudi, na kuna ratiba za ibada kama hivyo, lazima uende Bible study, lazima uende kwenye maombi, lazima uhudhurie ibada, na kuna wakati inabidi usome, kuna mitihani, na wakati wao unatakiwa usome Biblia uimalize ili neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako.
Ndio.
Uliwezaje kuhandle namna ratiba zako za kusoma Biblia?
Nashukuru sana. Njia ambayo niliitumia baada ya kuokoka sasa nikiwa ndani ya CASFETA MUHAS ni kwamba kwanza nilipata kujua kwamba maisha yangu yapo kwa ajili ya kusudi la Mungu na yeye ndo anajua hata kesho ya kuna nyanja tofauti tofauti za maisha ambazo ningeweza kuwashauri watu ili waweze kufuata ule ushauri na kuweza kutimiza ndoto zao.
Mm. Ndio.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho ningeweza kushauri ni kwamba katika sehemu yoyote ile au katika jambo lolote ambalo unapata kulifanya, mtangulize Mungu.
Mm.
Hilo ndio jambo la kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu, kama nilivyosema awali kwamba Mungu ndo anayejua hatima yako, ndo anayejua kesho yako, na ndo anayejua mapito yako yote, kwamba utapita hapo, utapita hapo, utapita hapa, na mwisho wa siku utafika sehemu hii.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza, mtangulize Mungu. Na mtangulizaje Mungu?
Mm.
Uhakikisha kwamba una muda wa kutosha wa kumtumikia, na si katika kumtumikia tu, lakini pia katika jambo ambalo unalifanya.
Mm.
Mfano mzuri au mentor mzuri kwenye Biblia ni Mfalme Daudi.
Mm.
Mfalme Daudi alikuwa hafanyi jambo lolote bila kumuuliza Mungu.
Mm.
Utaona anauliza Mungu, hili jeshi ambalo limekuja kutuvamia nilifate au nisilifate? Alafu Mungu anamwambia hilo jeshi lifate kwa sababu nimelitia mkononi mwako.
Mm. Haimaanishi kwamba alikuwa hana jeshi, alikuwa ni uweza na wa kuenda, lakini bado na
Alikuwa na uwezo wa kutosha, silaha zilikuwa za kutosha, lakini alijua kwamba msaada wake namba moja ni kwa Mungu.
ni Mungu.
Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kumwiga Daudi kwamba unataka kufanya jambo fulani, aidha ni kwenye masomo, aidha ni kwenye biashara ukiwa unaendelea na masomo, jaribu kumshirikisha Mungu, kwa sababu Mungu ambaye alikuwa anajidhihirisha na anaongea na Daudi hajabadilika, ni Mungu yule yule.
Mm. Mm.
Kwa hata sisi tukimpa nafasi ataweza kutusaidia na ataweza kutufunulia kwa neema yake ili tuweze kufanikiwa katika kila jambo ambalo tunatakiwa kulifanya. Unaona? Ehe. Na kitu kingine ambacho ningependa kushauri ni kwamba Mungu ni mentor namba moja, lakini sasa unatakiwa kuwa na mentors pia. Nadhani limeshawahi limezungumziwa, ila nalikazia kwamba unatakiwa kuwa na mentor. Aidha ikiwa ni kwenye uchumi uwe na mentor, ikiwa ni kwenye masomo uwe na mentor, ikiwa ni kwenye mambo ya kiimani uwe na mentor, kwa sababu yeye anakuwa tayari ana experience ya hicho unachopitia au ya hicho unachotaka kukifanya. Kwa kuna namna ambapo atakusaidia kimawazo, atakusaidia kwa hali na mali ili kuweza kufikia zile ndoto ambazo unatamani kuzifikia.
Kuzifikia.
Ehe, na kitu kingine, vitu viko vingi, lakini kitu cha mwisho kwamba cha kushauri ni kwamba na wewe sasa, wewe kama wewe unatakiwa kuplay your part, yani lazima na wewe ufanye majukumu yako, sawa?
Yako.
Usiishie tu kumwomba Mungu na usiishie tu kumuuliza mentor kushauri, alafu vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya mwenyewe hauvifanyi.
No, hakuna matokeo obvious yatakayotokea kwa sababu usipofanya hakuna chochote kitatokea.
Unaona, hakuna matokeo, hakuna chochote kitakachotokea.
Ni kama uingie kwenye mtihani eti unaingia umemuuliza Mungu, mentor umemwambia, afu ufika pale unakaa tunasubiria mtihani upite ukusanye upate 100.
Haujasoma. Hiyo haiwezekani.
Hamna kitu kama hicho.
Kwa lazima na wewe majukumu yako uweze kuyatimiza. Kwa kama ni majukumu ya kiroho, unatakiwa uombe vya kutosha, usome neno vya kutosha, na kama ni uinjilisti ufanye vya kutosha, kama ni wanafunzi wako upate kuwafundisha, huku unaendelea kumwomba Mungu juu ya hiyo huduma aliyokupa. Unaona, ikiwa ni kwenye masomo, hakikisha unasoma vya kutosha, hakikisha kwamba majukumu yako kama mwanafunzi basi umeweza.
Nafanya.
Anajua full, yani mwanzo mwisho kwamba maisha yangu yatakuwaje. Kwa hiyo nilipoweza kulifahamu hilo, nikaona kwamba basi natakiwa kutenga muda kwa ajili ya Mungu. Unaona, kwa sababu ukisema kwamba nitasoma neno la Mungu nikipata muda, hakika hawezi ukapata. Kwa hiyo inabidi muda hautoshi.
Kweli, muda hautoshi.
Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe uwe na hiyo nidhamu ya kuweza kusoma neno la Mungu. Sasa mimi ambacho nilikuwa nakifanya nimetumia aina tofauti tofauti za usomaji wa Biblia. Mwanzoni nikiwa mwaka wa kwanza nilikuwa nikiamka saa 11 ndio inakuwa ni muda wangu wa mimi kusoma Biblia. Nasoma saa 11 asubuhi.
Saa 11 asubuhi wakati wenzako tumelala.
Wakati nyinyi mmelala mimi nasoma Biblia. Kwa nasoma hata lisali zima mpaka saa 12. Saa 12 naanza kujiandaa sasa ili saa 1, ili saa 2 inikute niko chuoni, darasani.
Darasani.
Kwa hiyo ilinisaidia sana, lakini baada ya hapo sasa namshukuru Mungu alinipa neema pia ya kuweza kuwa mwenyekiti wa idara ya uinjilisti. Katika hiyo idara kuna pati ya kuweza kufundisha neno la Mungu. Sasa huwezi ukafundisha kama we haujui.
Ni kweli.
Kwa hiyo ikanifanya niendelee kuweka muda mwingi wa kulisoma neno la Mungu.
Na hapo nimepata kitu. Kwa mtu ukiwa unataka matokeo makubwa kwenye mambo unayoyafanya, lazima uweke muda wa ziada.
Yes, muda wa ziada.
Muda wa ziada. Kwa sababu ukitaka ukue kiroho, lazima uwe na muda wa ziada wa kujifunza masuala hayo ya kiroho.
Kabisa.
Ukitaka ukue kwenye kiuchumi, lazima uwe na matumizi ambayo yani wenzako ambao wanayafanya wewe hautayafanya. Kwa kama tunatumia kwenye principles za kiuchumi, na hizo hizo principles zibadilike hata kwenye masuala ya ukuaji wa kiroho.
Mm.
Kwa hiyo nimejifunza hiyo kwamba saa 11 aliamka, ambapo ni kipindi ambacho watu wengi tumelala. Kwa muda wa ziada kwenye kitu ambacho unakitaka ni kizuri zaidi.
Mm.
Pale unapotaka kukua au umejua kusudi lako la Mungu liko wapi, wekeza muda wako wa ziada. Tuache excuse, tunasema visingizio. Visingizio vimekuwa vingi sana kiasi kwamba tunashindwa kutimiza yale makusudi ambayo Mungu ameachilia ndani yetu.
Mm.
Kwa tuwe watu wa kufanya. Ukiona muda umeshindikana, kuna muda wa usiku unalala masaa 12, punguza, lala masaa 8. Masaa mengine fanya kitu ambacho unatamani kukua.
Mm.
Kipindi saizi kijana ndio wakati wa kufanya vitu vyako vizuri na kuweka mambo yako yakae vizuri ili uzee wako uweze kufurahia ukimtumikia Mungu kwa furaha na kwa amani kabisa. Asante. Karibu tena uendelee na swali ambalo limebaki la mtazamo kwa wanafunzi au masuala ya hiyo ya outreach kwa watu wengine, mtazamo wako kwa watu wengine.
Ndio.
ambao ni sisi ambao tunabaki, naona na watu wengine ambao unaweza ukawashauri, wako wengi wanaotusikiliza wanaweza wakajifunza. Karibu.
Okay, asante sana. Hapa kwenye mtazamo kwanza nitazungumzia sehemu mbili. Nitazungumzia mtazamo wangu kwa watu kwa ujumla wa watu wote, halafu na kwa hawa sasa ambao wanatakiwa kuipeleka Injili. Kwa hiyo mtazamo ambao ninao kwanza kwenye hili swala la outreach mission ni kwamba mimi ninachofocus nacho ni wale watu, kwa sababu wale watu wameumbwa na Mungu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa Mungu anavyowatazama na mimi natakiwa kuwatazama hivyo hivyo. Mungu anawatazamaje
Hapo samahani, watu gani unaongelea?
watu ambao tunaenda kuwahubiria?
Ndio, ndio.
Kwa sababu lazima uwe na mtazamo pia kwa hao watu unaowaendea ili uweze kufanya kazi yako kwa ufanisi.
Ndio, ndio.
Unaona? Sasa mtazamo ambao mimi unanisukuma kuendelea kuifanya hii kazi ni mtazamo ambao Mungu anao kwa hawa watu.
Ndio.
Kumbuka kuna sehemu Mafarisayo wakamwendea Yesu wakamuuliza hivi kwenye Mathayo sura 22 mstari wa 34 mpaka wa 40. Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, "Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?" Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Alafu akaendelea, na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Unaona? Kwa hiyo Mungu anavyowatazama watu ni kwamba anawatazama katika pendo. Anawatazama katika pendo. Na alidhihirishaje kwamba anawatazama katika pendo? Katika Warumi 5:8 nilisema mwanzo, Biblia inasema bali Mungu aonesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Unaona? Kwa Mungu anawatazama watu katika pendo lake. Sasa na Biblia hapa imesema Torati iliyo kuu ambayo ni ya pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako.
Nafsi.
Sasa nikitazama kwamba hatima ya mtu ambaye hajaokoka ni mauti, alafu hatima ya mtu aliyeokoka ni uzima wa milele, basi ule upendo wa Roho Mtakatifu ndani yangu alioumimina unanisukuma kuwa na mtazamo tofauti. Haijalishi wale watu ni waovu kiasi gani, haijalishi wale watu wametenda mambo mabaya kiasi gani, ni kwamba kuna uwezekano wa wao kubadilika kutoka kwenye hali walio nayo mpaka kwenye hali ya kuweza kuwa na maisha ya uzima wa milele kama watamwamini Kristo. Kwa ule mtazamo huu unanisaidia sana kuweza kuwa na juhudi katika kufanya uinjilisti.
Ndio.
Na kwa watu sasa wengine ambao ni wanaobaki, cha kuwashauri ni kama hicho ambacho nilisema kwamba ikifika swala la kuhubiri Injili inabidi waweze kuwa na muda wao kufikiria kwanza maisha yao, kwamba waweze kutafakari tu, pengine ingekuwa ni mimi ndo sijaokoka, halafu hatima yangu ni mauti, je, ningejisikiaje? Unaona, mtu akiwa na huo mtazamo, basi anakuwa na msukumo wa kuweza kwenda kuwahubiria wale watu Injili ili waweze kuokolewa na kuja kwenye nuru ya Kristo kama yeye ambavyo ameweza kubahatika kuingia kwenye hiyo nuru.
Ndio.
Nadhani hapo nimeliweka vizuri.
Ya, na naona hapo unapata vitu kwamba hakuna upendo mwingine ambao tunaweza tukawaonyesha watu sisi kama watu ambao tumemwamini Kristo. Yaani hakuna upendo ambao utamuonyesha mtu zaidi ya huo, kumpa habari njema, kumpa habari za neno la Mungu, ili akatoka kwenye utumwa wa dhambi akaingia kwenye pendo la Mungu ambao ni uzima wa milele.
Yes. Njema.
Kwa hiyo kama tunatamani kuonyesha upendo zaidi ni katika kuwafanya watu wengine wamjie Yesu kama wewe ulipo. Huwezi ukasema wewe upo kwenye utajiri, kwenye kiyoyozi, unamwona mwenzako yupo jalalani anashindwa hata kula, unasema unampenda wakati wewe unakula kuku, bata, unakula kila kitu na enjoy. Kuonyesha upendo wako tutaona wewe ambapo unamchukua yule mtu ambaye yupo kule nje, unamleta kwenye raha ambayo wewe Upo. Ndio nimeona hivyo msemaji umeongea kitu kama hicho kwamba unaonyesha upendo kwa kuwafanya watu wengine waje wewe pale ambapo ulipo. Maana unaona ni sehemu salama, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Amina. Karibu sana kwenye swali lingine la mwisho. Nadhani litakuwa la mwisho ya ambalo ni ushauri kwa wanafunzi ambao tunabaki, na ushauri gani ambao ungependa kuwapa wanafunzi wanaoendelea na safari yao ya chuo ambao ndio sisi hapa ambao tulikuwa tunahitaji maelezo hapo kwenye sehemu yoyote.
Ndio.
Unaweza ukatoa kwenye swala la outreach, unaweza ukatoa kwenye swala la masomo, kwa ufupi tu kutuelezea kitu gani ambacho tunaweza tukatembea nacho sisi ambao tunabaki.
Sawa, asante sana. Asante kwa kuweza kulichambua swali vizuri. Ya, kuna nyanja tofauti tofauti za maisha ambazo ningeweza kuwashauri watu ili waweze kufuata ule ushauri na kuweza kutimiza ndoto zao.
Ndio.
Ya, kitu cha kwanza kabisa ambacho ningeweza kushauri ni kwamba katika sehemu yoyote ile au katika jambo lolote ambalo unapata kulifanya, mtangulize Mungu.
Yeah.
Hilo ndio jambo la kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu, kama nilivyosema awali, kwamba Mungu ndo anayejua hatima yako, ndo anayejua kesho yako, na ndo anayejua mapito yako yote, kwamba utapita hapo, utapita hapo, utapita hapa, na mwisho wa siku utafika sehemu hii.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la kwanza, mtangulize Mungu. Na mtangulizaje Mungu? Uhakikishe kwamba una muda wa kutosha wa kumtumikia, na si katika kumtumikia tu, lakini pia katika jambo ambalo unalifanya. Mfano mzuri au mentor mzuri kwenye Biblia ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa hafanyi jambo lolote bila kumuuliza Mungu. Utaona anauliza Mungu, hili jeshi ambalo lilikuja kutuvamia nilifate au nisilifate?
Basi.
Alafu Mungu anamwambia hilo jeshi lifate kwa sababu nimelitia mkononi mwako.
Haimaanishi kwamba alikuwa hana jeshi, alikuwa na uwezo na wa kuenda, lakini bado na
Alikuwa na uwezo wa kutosha, silaha zilikuwa za kutosha, lakini alijua kwamba msaada wake namba moja ni kwa Mungu.
ni Mungu.
Ehe, kwa hiyo na sisi tunatakiwa kumwiga Daudi kwamba unataka kufanya jambo fulani, aidha ni kwenye masomo, aidha ni kwenye biashara ukiwa unaendelea na masomo, jaribu kumshirikisha Mungu, kwa sababu Mungu ambaye alikuwa anajidhihirisha na anaongea na Daudi hajabadilika, ni Mungu yule yule. Kwa hata sisi tukimpa nafasi ataweza kutusaidia na ataweza kutufunulia kwa neema yake ili tuweze kufanikiwa katika kila jambo ambalo tunatakiwa kulifanya. Unaona? Ehe. Na kitu kingine ambacho ningependa kushauri ni kwamba Mungu ni mentor namba moja, lakini sasa unatakiwa kuwa na mentors pia. Nadhani limeshawahi limezungumziwa, ila nalikazia kwamba unatakiwa kuwa na mentor. Aidha ikiwa ni kwenye uchumi uwe na mentor, ikiwa ni kwenye masomo uwe na mentor, ikiwa ni kwenye mambo ya kiimani uwe na mentor, kwa sababu yeye anakuwa tayari ana experience ya hicho unachopitia au ya hicho unachotaka kukifanya. Kwa kuna namna ambapo atakusaidia kimawazo, atakusaidia kwa hali na mali ili kuweza kufikia zile ndoto ambazo unatamani kuzifikia.
Kuzifikia.
Ehe, na kitu kingine, vitu viko vingi, lakini kitu cha mwisho kwamba cha kushauri ni kwamba na wewe sasa, wewe kama wewe unatakiwa kuplay your part, yani lazima na ufanye majukumu yako, sawa?
Yako.
Usiishie tu kumwomba Mungu na usiishie tu kumuuliza mentor kushauri, alafu vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya mwenyewe hauvifanyi.
Uvifanye.
Unaona?
Hakuna matokeo obvious yatakayotokea kwa sababu usipofanya hakuna chochote kinatokea.
Hakuna matokeo, hakuna chochote kitakachotokea.
Ni kama uingie kwenye mtihani eti unaingia umemuuliza Mungu, mentor umemwambia, afu umefika pale unakaa tunasubiria mtihani upite ukusanye upate 100.
Haujasoma. Hiyo haiwezekani.
Hamna kitu kama hicho.
Kwa lazima na wewe majukumu yako uweze kuyatimiza. Kwa kama ni majukumu ya kiroho, unatakiwa uombe vya kutosha, usome neno vya kutosha, na kama ni uinjilisti ufanye vya kutosha, kama ni wanafunzi wako upate kuwafundisha, huku unaendelea kumwomba Mungu juu ya hiyo huduma aliyokupa. Unaona? Ikiwa ni kwenye masomo, hakikisha unasoma vya kutosha, hakikisha kwamba majukumu yako kama mwanafunzi basi umeweza kuyafanya na kuyatimiza.
Nafanya.
Tunaelewa kwamba changamoto zipo, kuna sehemu utafika utashindwa kuelewa ufanye nini, lakini kwa sababu umefanya yaliyo ya kwako na Mungu umemshirikisha na mentor pia umekwisha kumwambia, basi ni lazima utaweza kufika huko ambako unaelekea. Kwa hiyo ni hayo machache ambayo ningependa kuwashauri wanaobaki.
Tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwanza toka tumeanza mpaka sasa hivi tunafika mwisho.
Ndio. Naam.
Tunamshukuru Mungu sana. Mtazamaji wetu, sasa hivi tunamaliza, ndio tumemaliza, tumefika mwisho toka tumeanza mpaka sasa hivi. Mungu akubariki sana kuwa pamoja nasi toka tulipoanza.